Welcome back. Saseni, yani. Hey, thank you so much guys for your feedback. Thank you so much for the comments. Yani, thank you so much mpaka sijui niseme nini. We hata si,
Maya ni marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ.
eh?
Haya ni mangurumo, mangurumo.
Okay.
Yani inasema hii ni mangurumo, mvua bado haijanyesha.
Eh.
Ndio mkoko wa Alika Maua vile.
Eh. Sasa imefika mahali.
Yeah.
Okay. Welcome back, as I said, to our By the Way with my not so expert. Imefika mahali mpaka I'm looking forward to these episodes. Mimi na Kimani.
I have that effect.
Eh? And these episodes are also on podcast. So if you're driving, unaweza tu sikiza pale hivyo, si lazima ati you watch. Yani, Timo, how is Catherine by the way? Hebu niambie. Mliongea?
Naumia, naumia. Mahali huko najua ako poa, wacha tusirudi huko.
Hey. Eh.
Hiyo yaitwa kisegere nyuma.
Eh.
We are is flashback.
Eh. Yeah.
Let's tulenge aja as the expert, not so expert in the room. How you doing? I hope umekuwa na wiki fiti. Manze, shukran sana for the support. And nasikia ladies wanasema sauti yangu ni njema, lakini sielewi vipi. Wanauliza mbona sikufanya radio. Naambia nilifanya radio shuleni, lakini jamani huku nje kazi haipatikani. Ama vipi presenter mwenzangu?
True, true, true.
Wewe unajua ungekuwa presenter, ungekuwa musie.
Hata ulikuwa na show ya radio. Musie Mbaitu FM. Eh, of course.
Ama unataka kutudanganya ungekuwa nini radio ya breakfast, morning breakfast. Hebu sema this is me Celestine with you in the morning.
Anyway,
Let's go.
this is me, Celestine.
No, let me. That's the traffic.
Kimani, this is my show.
You're with me Timothy Kimani.
So today,
Let's go. I want you to give me.
watu wanasema, kuna mtu aliniuliza, hizi story zote unatupigianga Timo, ni wewe tu ama zingine, like you have a lot of stories.
How old am I?
37?
Wait, kwani mimi ni Abel? Kwani mimi ni Abel mdogo? Abel anagonga 42 na Kenya imenyamaza.
You're 33 but uko na tu story twingi.
Yeah, I am 33, meaning niko na more than 30 years of stories.
Eh.
So tunaweza kaa hapa nikupigie story mpaka 30 years ziishe.
Now that brings us to our today's topic.
Yes, please.
By the way, nikuulize.
And actually everyone has a story, by the way.
Everybody has a story and I'm glad that your stories zina, kuna wenye wanasema zinawapatia hope, zinawa inspire, kuna wenye wanasema ah, kumbe siko peke yangu. It's a good thing. Alafu kuna mimi zinanichekesha. Naona tu nilikusaidia kwa hii maisha. Anyway,
Unashinda watu wanakula githeri aje, how do you eat that?
Ai Timo, githeri nimekula boarding miaka 5.
No, nasema in terms of now, it's figurative speech.
Oh, see, not okay, sawa.
Yeah, it's a figure of speech. And you hear, I have a deep voice.
So
Yeah.
today's topic, nataka tu kujua what are those things that you look for, that you were in this case looking for ukitafuta dem.
Yeah. Yeah.
Not necessarily dem mwenye uko naye sahi ama nani.
Hii. Nahurumia vijana wa siku hizi. Soko ni chafu. It's very dirty. Kanjo haioshi, siwa imepasuka, yani soko ni chafu. It's very dirty.
So ama hata mimi
Na ukiona Gen Z kwa nini wanatokea nje na nguvu hivi ni juu hakukaliki, soko ni chafu. Ai, saa hii.
Hebu niambie, by the way, ni nini ulikuwa unatafutanga? Uko na ulikuanga na marking scheme?
Now kile unajua sasa nyinyi ndio mliharibu soko wakati mlisema watu waache kukaa. Don't do wifely duties if you are a girlfriend.
Did you have a marking scheme?
Yes. Where didn't you have?
Me? No.
Wewe ulikuwa tu unaenda hivi.
Mi nilienda tu hivi.
Ni kama kuku zinafunguliwa asubuhi kile itapata ikule.
Mi nilienda tu hivi, I swear. Aki Timo, I didn't have a marking scheme.
Hapana.
I met this person.
So mimi hata hakuna kitu special uliona. Ni kimutu tu
I was idle. We were having a good time.
kili happen.
Ai,
So wewe ni time ulikuwa nayo.
tulikuwa moment ilikuwa imeweza sana.
Kumaanisha kama ungekuwa busy tuseme uko kazi mahali hatungewahi patana.
Of course.
That's very unfair.
Team.
I think that's a very wrong way of looking at it.
Yeah.
As an expert, what I'd say is I had check.
Not so expert.
Yes, I had check. Wewe uko na checklist?
No. By the way,
Mi kwanza nilikuwa mtu anapenda Mungu. Ya kwanza ilikuwa Mkamba ama nilikuwa Mkamba ama Mcoast. Hiyo ilikuwa checklist 1. Ya pili ilikuwa naangalia mtu ambaye kuna vile ame yuko.
Okay.
Ya tatu naangalia ni mtu mpole, hana mambo mingi. Ya nne anapenda Mungu je?
Na hiyo inaweza enda hapa juu kidogo. Unaweza anapenda Mungu juu, exactly.
Unaweza changanya.
So mimi nilikuwa na check. Yaani wewe hauna nini?
Imagine sikuwa na checklist, but nilikuwa na zile vitu zinanijazz.
So una
Hey, huyu mtu anapenda Mungu. Ah, huyu anajua Mungu. Si ati ilikuwa ati this person must meet up to all this. And that's why mi husema mi hukubali story ya by the watu wenye wale wa young kidogo you don't know.
Walai.
Kidogo you don't know what you want.
Hapana, hiyo ni unfair. Two things, eh?
No, me somehow I kinda agree to that statement.
Me, I kinda not. Two things, eh? Two things.
Mi nakubaliana na hiyo statement.
Two things, eh?
Yes.
Tu nikurudisha hapo nyuma. The reason why ati mnaenda hivi, ndio maana hata tunachagua watu hawafai kwa viti, sababu haujui unatafuta nini. Me, I'm just looking for, ai, huyu ameongea poa bas. There is nothing you're looking for in a person.
No, kwa viongozi kuna kenye I'm looking for.
But kwa nini kwa mtu mwenye mnaishi naye for the rest of your life, mtu unalala karibu na yeye, hauangalii things you are looking for?
Juu sasa si ati hata hiyo time si ati nilikuwa nimeenda kutafuta mtu. Unajua pia kuna hizo situation.
Yani you know, I am asking myself question.
Ask. I'm here, just ask.
Two, nilikuwa nataka kutoka hiyo point ya viongozi. Two, umesema there is no, do you know it's serious because unless I check hizo juu, how do you know what you want?
Vibes. Tumekaa vibes ina flow.
Unaweza tu ingia hoteli ya Kiitaliano ukisema whatever they'll bring. Si unaendaga mahali unajua hapa wanachoma nyama vizuri, hapa nikitaka Chinese nitapata.
Ah, saa zingine unaingianga kuexplore.
Unaingia kwa hii hoteli,
Unaingia una explore and that's why
you are risking. Unaweza explore, ingie hoteli ya chura, utakula.
si nitatoka. That's why
Si unaona mnashinda mkitoka toka juu. And I'll tell you, oh, another point nilikuwa nasema ni hii umesema ya courting young. Mkipatana na mtu young. So tunaongoja si wote tugonge 40 kama Abel tuanze kutafutana?
sasa Abel ameingilia wapi?
No, nasema 40.
40 is not bad. If it's yeah.
It's the new 16 na tukatai, lakini hapana, that's, do you know hata ukiwa hiyo 40?
If my only challenge na hiyo age ikienda sana ni tunaanza kuwa waongo. Unaona pale hivyo hapo tukiwa wadogo, when you don't know what you want, most of the people you meet, they are genuine. Mtu hajui kudanganyana. Mtu hana uongo hapo. Hajui nikikwambia aki, you know I'm looking for a guy who nini nini, hajui kuenda kujifanya.
Saa hii soko ni chafu, unauliza dem, what do you look for in a man? Ami napendaga mwanaume anavaanga trouser zimeraruka hapa kwa magoti, amevaa sweta ya brown.
Unaenda unavaa.
Ah, si naenda navaa, si ananiona. Ebu wewe niulize, ebu ask me what I like about ladies.
Oh! What do you like about ladies?
No, like what do I look?
What do you look for when you're looking for a girl?
Mimi hupenda dem anavaanga watch, anakuwa gani na dress, maybe saa zingine za red, trouser ya black, saa zingine akona color scheme, saa zingine hana.
Okay. So you are describing me.
Huyo ni wewe, si ni wewe umevaa hivyo?
So hiyo ni uongo.
So ni uongo, but kile nasema ni kwamba 5 years from now you're gonna be a very different person.
That's true.
So hakuna mambo ya time. I want to combinate your point yako ya kusema ati going in young ni mbaya. After 10 years
I didn't say it's young. I said most likely most of us do not know what they were looking for.
na ndio nasema you will never know.
You will never know. True, true.
'Cause 10 years from now priority, kama saa hii mimi nikaambiwa nirudi soko, nitachagua something different from you.
You will still not know what you want. That's true.
Na wewe the same, ni kweli?
That's true. That's very true.
Mtu asiwahi kudanganya, you know, mi hata nikarudi tena, uongo.
I'll still choose you. I'll still choose you every day.
Priorities change every time.
Yeah.
Like for example, if I'm to go back, I'd look for someone maybe mwenye is not looking forward to have kids, ama already akona wake tule.
Because you have babies.
Exactly, juu umemove hapo. You get my point?
Ah.
So I think as an expert, not so they change.
Priorities change.
So there is no right, personally for me sidhani kuna right time.
Mi nikwambie, if I'll go back, what I'd look for. Hey, wacha nikuchoree picha. Hey, if I'll go back, I look
Tusiende huko, we are saying
someone with a lot of beards, beard gang.
na hiki ni kiongo. Wacha niwaambie, kama kuna watu waongo, women can lie. Wakati Celestine tulipatana uliniambia nini?
I love skinny guys.
Unapenda mwanaume? Skinny guys.
Sahi umenona. Sasa unataka niseme tena napenda skinny guys.
Nimeanza kwenda gym, relax, nimeanza kwenda gym, nimeambia guys, sasa umeanza kukaa poa. I'm like, hey, hey. Dinda,
Lazima ufurahishe mtu. Like, wewe ulikuwa unanijazz.
you are lying.
Ulikuwa unanijazz. Wewe ulikuwa unataka nikwambie sipendi watu skinny na wewe ni skinny.
Sasa unafanya, do you know hata ningenona kitambo ni vile ulikuwa unasema unapenda skinny, sasa najinyima.
Ulikuwa unaona tena?
Hii kitu ni unajua ni kuamua, nimeamua. Ile wakati ulisema mambo haya na siku hizi nikaachilia. Sasa inagonga 70.
Wacha jokes.
For ni kujinyima, wewe huko unajiuliza kwa nini sikuli?
Basi napenda beard.
Hiyo basi tu kama unapenda beard sawa, hiyo tutalea. Unaona ile uongo nasema hii town.
Yeah, but sasa hapo kwa wifely duties, there's something umesema, Timo, kwa wifely duties. 'Cause you guys, ukinichukua, kuna ile mnapenda maboys wakam kwangu, mama upika chapo. Nikikuja kwako nikae ulete maboys kuwatch ball nikose kupiga chapo. Utasemaje? Hata si wife material.
Sitasema, inajisema.
Nikipika chapo na
Mi sikujui, umekaa peke yako for 20 something years. Maybe 30 others.
Yeah.
Mimi kwetu hivyo hatujuani, tusidanganyane. Nairobi tumepatana, tunajuana. After one week unanijua aje?
No.
After 3 months after one year haunijui. Kuna anti yangu haujui, maybe anakuaga mwenda wazimu nyumba, haunijui.
Huyo ni anti yako, but wewe nishakujua na one year.
Hiyo inamaanisha tunaweza pata mtoto kama huyo.
What do you mean?
Kama kwangu ukikuja upate kuna history ya kukunywa.
Oh. Yeah, na sijajua hiyo in one year.
Hiyo ni history inaweza jirepeat, unanielewa?
Yes.
Because that's who we are.
Yes.
If you come kwetu upate guka yangu alikuwa Muhindi. Pale baadaye utanisamehea tukipata, nitakusamehea tukipata kama hii, nijuange kuna Mkamba mlikuwa na yeye alikuwa Muhindi.
Come. Kwa line up.
You get my point?
Yes.
I don't know you. Ndio tunapatana.
So you want me to come and start cooking chapati?
I'm not saying you cook.
You want me to show you what I can do?
How will I know? Ebu tell me, in all honesty. I am looking, like for example, checklist yangu ilikuwa mtu anaweza pika. Na ulimarinate kuku?
Nami nilipika.
Na zilienda wapi juu siku hizi hazimarinatiwi?
Si uliona naweza pika? Si wewe uliona naweza kupika?
Oh. So hiyo iko sawa.
Wewe mwenyewe, si ndio?
Hii gari inaweza engage four wheel, lakini hautaitumia.
Yes. Kikiumana utaitumia. Ile siku uta need.
Basi leo ni kama nataka kiumani.
Leo nitakupikia.
Aya bana, mimi hiyo I want to see, is it someone mwenye anaweza take.
Leo nitapika.
Juu we get someone who is not that person, akiingia kwa nyumba na expect akuwe that man, they are not that person. So I need to see, how will I see? Nikuje kwenyu internship.
Our problem is I cook, cook, cook. Umenijua naweza pika. Umejua naweza osha nyumba. Umenijua naweza, I can nature, I'm a good woman. Na bado hakuna ku
Hata si lazima unipikie. Kwenye tunaenda events, kwa nini hutaki kufanya kitu? Kuna wimbo De Matthew aliimba, may he rest in peace, akasema ndakuonirie ũgĩcaba.
kwa event.
I saw you serving guests at a certain uthoni. Na vile niliona ukiserve, naweza penda nikipita hivyo tuko hizi team building because we have met.
Unataka
Pika pika nikuone. Sisemi unipikie kwangu, kama basi kunipikia chapati unaona nitanona. Pika na huko nione, jionyeshe.
bado hii marking scheme ina apply to this modern generation?
Kwani unadhani kwa
Bado ina apply kwa this new generation?
Kwani hawakuli chapati?
See, they can get chefs.
Sisemi hivyo, nasema I need you to take care of. Like for example, kuna kitu wanaume wale wanaowasai wanakapitia. Uko na mtu kwa nyumba, lakini wewe kama mwanaume ndio utajua mnapika nini.
Unakapitia.
Ati babe, juu imefika saa 2 hakuchangamkwi, imefika saa 2 Swale Mdoe amesoma akatupatia tafakari akacheka peke yake.
Is it a bad thing, Timo? Akakunywa maji, teke la maji.
Tuko hapa tone, wacha ni funda la maji.
Funda la maji.
Na hiki kifunda akifikiri like hakuna hata mpango.
No, is it a bad thing for you to tell us what to cook?
It is. Let me finish. Yes. It is because no, listen, listen and listen carefully.
I think okay.
I am saying wanaume wa siku hizi tuko pabaya. Because siku hizi na mimi si ati sina mkono. But there is something special as a man.
Unaweza pika.
I can order food in the best restaurant in this Nairobi. Hello.
Oh yes.
But as a man it feels so nice. Manzi mama alimekia watu mchuzi fulani. Kuna kade sisemi upike mamokimo.
So we are supposed
Kuna kitu unapika hata kama ni herbal tea. Like hakuna place wewe upata.
hibiscus. So you're supposed to, it's like we are massaging your,
Wewe iangalia vile unataka kuiangalia, usipo massage mwingine ata massage. Call it, naona mahali unaelekea. Call it what you want to call it. But what I'm saying is, by the way, listen, by the way, by the way.
no. Na try to kuona. Aya. So,
Ngoja, ngoja nikulete hapo.
aya.
Now, I don't want you to massage me, but there's some, like when you have a woman, your life has to change. Just the same as a man. Hear me out. A woman comes in your life, umepata niko na viti hazicoordinate na curtain. Manze unajituma unaenda soko Githurai unakaa unaweka curtain. Unataka kuniambia sita appreciate. Manze mama alikam akameki mtaa. Next time you are able to do that. Next time you don't have to do it. Kuna mama fua. Wewe vile tulipatana nikwambia sitaki kuona ukifua. Ni kweli? Juu pia it was eating into our time na unafaa urudi nyumbani. But But there is someone you make sure huyu madam hata sina mpigianga, unamwambiaga, "By the way, organize, nataka unifuli Thursday, uende kwa kijana ufue Thursday."
Amekaa makafua.
Mimi I'll be so happy. Na alikuwa naacha amepika chapati. Kweli uongo?
Na tuchapo anapika.
Wewe haukuwa unapika. Kweli uongo?
So
Sasa saa hii tumekaa na huyu mrembo, hawezi jigonga gonga kichwa, ni akae hapa tushindane video game, nimchape, alafu aanze kuniambia hata tulifungwa Manchester. Sisemi ni vibaya, hata tumefungwa Manchester.
si ni fan wa ball.
Aniambia hata nyinyi magasia hata imuliza.
Timu yenu haishindangi. See, you're having a good time.
Haishindagi na mimi hapa nimeshinda njaa. Timu yangu haishindi na mimi hapa nashinda njaa.
Timos, you're having a good time, but I love
At least nashinda. Nashinda njaa. Timu yetu Manchester haishindi. Manze tunakungutwa.
but napenda venye umesema, so do we expect something also from men? Si one way.
Yes.
Si one way.
That's where you see as a man, huyu mwanaume anajaribu kuprovide.
Pia mi nikijituma
Hana do.
ni ajaribu kuprovide.
Hana do. Wewe unaweza kumbuka nikikuprovidea.
Ni ajaribu kuprovide.
Natumiwa pesa yangu yenye nafaa nilipe hostel, alafu unaenda kununulia samaki wa mahali lecturers wana
Huku nje sidhani kwa soko wanajaribu.
No. You have to look. And that's why few, tuko few. Few good men, few good women. But now the problem, because we don't talk, we don't go through these things, tunapatana mzuri na mbaya. Ushai realize wale watu wapoa huenda na watu wabaya?
That's true.
Unashindwa kwa nini aki huyu ni mpoa angeenda hapo na huyu. But it's because we don't talk. Sisi tunataka tumeonana first night, like guy, aki nimependa hiyo weave. Weave sio nywele yake.
Atang'oa usiku.
Manzi aki huyo kijana alikuwa na kiatu poa, ako na taste ya kiatu. Kiatu a lot of times mtakuwa bila kiatu. Where it matters ambaye viatu na kumbe ako vibaya.
Ulipenda kiatu.
Niranyita.
Yeah, nimekuona.
Niguthire muno.
Nimekuona. No, I get it.
Umenielewa?
I get it.
So my point is,
So it applies the same. If I'm doing wifely duties, if you want to see, even you do husband,
like for you, what do you look in a man? Na leo nitajua what do you look in a man?
I look for a man who can provide.
For in a man.
Nataka kuona mwanaume hata kama ana do. Na sitaki Maldives, sitaki holy vacation kila saa. But I want to see hata kama hauna job. Nataka tu kuona some sense of anajituma, anajisukuma. Acha nikupatia case in scenario. I don't know. Well, if I was, if seme, if we met and mimi niko udem tu niko sawa in life, I'm doing everything nice in life. Wewe tuseme haujafika nini level yangu, but uko hapa, but unajituma, si ati umekuja ukapata udem sasa wewe unajibox. Like I'm trying to it's like now let's watch football in your house.
Nakupata. Celestine, do you know when I knew I found someone?
I don't know. I don't even know if you found someone.
Niliona kuuliza ni swali. You cannot answer a swali.
Did you find someone?
Aigure akiraria.
Do you have someone?
I don't have someone, but there is a time, like let me give you an example. When you're looking for a house in Nairobi, umepata nyumba, huu mrembo amekuja, nakupatia case in point, doing wifely duties. We piga makelele, I cannot do wifely duties when I am a girlfriend.
But we are doing them for so long, Timo.
Utawachwa hapo.
No, Timo, we are doing them for so long. I wish tunaweza kuwa na time span ya hizi wifely duties. Manze nimepika chapati hadi ya malenge. Nimepika pilau, umeleta maboys wa watch ball. Nimeosha nyumba.
Relax. Ndio nakuambia there's no for how long point.
For how long?
Nakuambia saa hii kumeharibika juu hata hiyo ndogo, juu hata hiyo ndogo maybe sasa kuna kitu ingine ameona.
Alafu anaenda kuchukua mwingine mwenye hata hajui kupika chapati. Wifely duties nimezifanya zote.
Kumbe ule mwenye apiki chapati nyumba anaipanga sawa sawa. Na pia mi ananipanga, but hear me out. What I'm saying is what I'm saying is hata hiyo kidogo siku hizi hamtaki.
Okay.
Mnaingia kwa hii kitu kama mmeshikiana ngumi. Na ujue sijakuja hapa kukusaidia.
Zangu.
I am not your help. Sijakuja hapa kupika.
Nikipika unaosha vyombo.
Saa hii kila mtu ako kazi. Mimi as a man, I keep saying, as a man, and men will in the comment section, ongeeni pale.
8 to 5 pia mimi 8 to 5. But you're not an expert.
Ongeeni, yeah, I'm not an expert. As a man of not so expert,
Yeah.
we look at these small things. We look at these small, small things that will make me feel that this person cares for me. I just don't want to have another person who tutakuja kung'ang'ania ati tuwatch hii leo. Do you know how a sacrifice it is kuwatch kitu hautaki na ni series ya 8 nini each 45 minutes?
Football. 80 episodes. K drama series.
Niko hapo. What? Do you know how sacrificing that is?
I know, I know.
So I need to do that with a person who I feel they care for me. They'll always be there for me. Kukiwa na ngori, tuko na yeye. Someone who loves me. But saa hii tunaendea vitu tunakimbilia wa Ilikuwa fiti, kumbe ni juu ni mara ya kwanza. Mkikaa unaona haya. Kumbe hata hii chai haikuangi tamu kila siku. Kuna wakati haijashika majani, wakati mwingine amesababishwa manini, sukari haijashika vizuri. So what are we looking for? So for me, and a man will always be a man, a woman will always, you want to feel protected, you want to feel provided for.
Yeah. I want to know my kids have a good example in the house.
Yeah. Do you know money, and that's another issue, yeah.
I feel like hata unajua,
When I have money, do you feel protected? Do you feel, because also nowadays, and that's why nahurumia watu nowadays, which is a good thing, the women are empowered. Ni kweli?
yeah,
How is the dynamic of you empowered na mimi ndio najitafuta?
kutakuwa tricky, sitakuficha. But it depends with the kind of person which is both of us.
Kwa nini? Sai ni kubaya.
Juu mimi niko na do, niko empowered. Maybe my network of nini itakufanya tu wewe as a person. You as a person might feel something. I might be very good to you, but unaweza fika mahali uone manzee, huyu tu sitawahi weza. Una get? So it depends with the two of us. How are you feeling? Are you okay with that? Are you okay with having a woman who is empowered?
So mi nikiwa na do, So mi nikiwa na do niko tuko sawa.
And kila mtu akiwa na do iko sawa, but kuna shida ya mwana.
Answer the question. Loiski, answer the question.
Ukiwa na do tuko sawa.
Ukiwa na do kwa nini hatuko sawa?
Tunafaa kuwa sawa, but kwa society kuna vyenye. Not me. Kwa society kuna tu vyenye.
I'll give you an example, yeah? An example ya watu wa kitambo. Now how do I give it as an example? The two,
It becomes tough.
No, it's not.
But it can work.
Is it times? Are we making it hard?
No, it's working. I think I've seen.
It cannot work hard. Sahi, wacha, wacha.
No, I have cases like I've seen it can work. But inakwanga exactly ziko.
No. Ni mbili. Mingi ni zile haziwork.
Ziko. I have few cases ndo nimesema.
Why? And it's because we are losing. As an expert, no, it's so expert, I'm saying there's something we are losing. Hizo vitu mnaona ni kama mi siwezi osha, siwezi muoshea, siwezi mfanyia. Juu unaona unanifanyia. No, hivyo ndio iko. It's how it's created. Sio sisi tuliweka sheria ya kwamba I am the head of the... Do you know nowadays mpaka mna deliberate kusema nani head of the house, ati we are not equal. Because that's hivyo ndio iliumbwa.
Yeah, we cannot be equal.
Hivyo ndio iliumbwa.
Kimani, I agree, we cannot be equal.
And kuna vile imeumbwa. There is a reason why when a man dies, a woman can live longer.
And not vice versa.
Vice versa, mimi ukiniacha mimi nazeeka haraka. Because there's something we need from you, which is not money, which is not anything else, but there's something we need. We need to be taken care of.
So are you trying to say it is always safer, but it is safer when the...
Soko ni chafu, that's my point. By the way, soko ni chafu, this is the title.
By the way, soko ni chafu. Are you trying to say it is always safer when the head is more like, hii najua hii kwa topic ya money, but when the head anaweza tu handle hiyo familia yake.
No, me, I'm asking questions because kitambo, if that would happen, you'll never notice. Do you know even kitambo, which is something I don't know what people will say now, watu anakushikilia unafaa kucheza mali. Like for example, tumeenda kwa in-laws, sina do, alright? Then tumefika, wase wanatafaa wachange. How do you, unanifunikaje aibu?
Kama huna nakupea, kama niko nazo. But saa hii they are like no.
What are your money?
Saa hii ni aonekane hakukuja na kitu.
Kila mtu so ndio nasema, is it times, is it us? That's why nahurumia. Ama imekuwa hivyo, maybe ni mimi najifanya, ni mimi najifanya sasa nimekuwa expert.
I don't know. Ni sisi hatujui.
Maybe that, I don't know, but what I'm saying is nowadays it's pretty hard.
Ebu mtuambie by the way. It is hard.
Once juu nowadays, and the reason is ni time juu people, we have become very materialistic.
It is hard. And we've become liars. Also liars. Unacheki venye nakwambia?
No, sana sana ni material. Ukiingia kwa keje ya chali unacheki wala hiyo ni ufa, hiyo ni nini, uko hautoki, unaanza kumfuria.
Na ka wifi.
Na ni kujifanya unajifanya unanifuria na ni kitu umeona.
Imagine. Ako na 60 watt, ako na wifi, ako na hana mtu, hapa sitoki.
Niekelee credit card tatu hapo. Kai, hiyo ni nini? Hiyo ni bank.
Hapa sitoki.
Anaweza kuwa kona hizo na hana kitu.
Na ana
Materialism. Mi nataka, mi nikipata by the way kesho for a na sasa nakwambia vijana sasa tuko vibaya. Juu lazima tufuate process fulani.
na
Lazima niende internship nipate kazi, sina do ya kuspend nikiwa kijana.
that's true.
But for a lady, and mtanibia we are radhi, it's possible leo hauko poa, but kesho Kuna chali ameona manze huyu dem ni type yangu.
Manze
Anasema manze, I want to change your life. Unfortunately for us, it's not. And that's why unaona sasa kuna pandemic ya wamama. Jua vijana wameachwa, hawajui waangalie wapi. Then kuna wamama nao walisema by the mabwana wakwende.
Yeah.
Lakini pia vile nature imetengenezwa, wanahitaji kutulizwa.
Come here, baby.
Even a lion gets pregnant, wanahitaji kutulizwa. So who do they go to? Wanaenda kwa huyu kijana mwenye ni mpole, mwenye anaweza, unanielewa? So my point is, are we taking material? We are very materialistic as a generation, as a society, we are very materialistic. And that's why mi naangalia, hey, mi siwezi mfulia, unamfulia for long, alafu he, anakuja anaenda na mwingine.
Anakuacha. Which is true.
The fact that kuko hivyo, na mi naongea from my perspective, the fact that tuko hivyo, ndio na mimi by the way, kesho kukichange, juu kesho sijui kukichange kwako kama utaniruka. Maybe niko hii level uko hapa.
Oh.
Kesho wewe kwako ukikuja hapa, unaweza nitoka uende huko.
Na ulifua juu uliona wifi. So wifi ikipotea.
Sasa umepata mwenye ako na hiyo kampuni ya wifi.
By the way, utaenda huko kwa wifi.
So my point is, are we very materialistic? Because hiyo ndio kitu naona inatu affect sahi.
We are.
Kitambo hatukuwa na social media. So that's why mamangu hakuwa ana feel pressure.
Na I feel hapo ndo imetoka.
Mamangu ni haya na nani alinunua tank, that's it. Sahi pressure, pressure. Unaona curtain, unataka zile zinafichwa na huko chini.
By the way, kama sahii nimejiuliza kusema tu kweli, I even take time now to take breaks from social media. Every Sunday.
Wewe sasa
By then I try Timo, akijosha nikwambie, it's enough.
10 minutes break.
It is better than nothing. Manze kila Sunday wase wameenda brunch na hakuna mse anatumia matatu pale online. Unajua hivyo? Si kwa ubaya, but unacheki hiyo standard.
Au. Au na ndio hatuoni.
Hiyo hata post. Like si kwa ubaya, but hizo standards tumesetia boy child ama girl child.
Hiyo uoni.
Kila Sunday ni to post thighs. I'm not saying it's bad, but unafanya tu.
No, say it. Siogope. Kwa nini una post this?
No, I'm saying si mbaya, but huwezi post thighs kwa matatu.
Like, why would I take a, no, why would I take a picture like this?
I'm trying to explain. These thighs are in a personal car.
If it's godly,
So no, it's not bad.
Nasema if it's godly because tuna, sorry.
Actually, interrupt, but it's fine.
Sorry. Ni vile kananiwacha.
I'm just trying to show.
You know, man, we should talk, eh?
Yeah, please talk. Please talk. But nataka kushow hiyo pressure iko kitambo haingekuwa.
Okay.
Juu aki kila mtu branch, kila mtu si vibaya. But una get sasa ule boy child ako nje mwenye anadate kasichana wako tu, wanaanza tu vizuri chini, ka pressure katamfikia. Juu itabidi sasa atafute Uber, ama atafute Bolt, ama atafute cab, whatever it is. Ama ni taxi, ama aombe beshte yake. Juu sasa lazima umeet standard. Juu hakuna venye utanibeba na mat na ni post. No. Na kuna kapicha nitatafuta tutaeka hapa.
Mama yangu alipitia hizo zote. Ate kuna event wanafaa waende.
Hakupitia, hakupitia. Kwanza
And I don't know why, you know, sometimes tunasema they had the hizo time kulikuwa na very toxicity, which is true. It's a topic we'll cover some other day as the expert.
hey, expert ako na topics.
But what I'm saying is there is an element of materialism na tunataka vitu za faster faster. By the way, tuko na wewe sahi, tumevumiliana. Manze mambo ikikufungukia unakuwa mtu different.
Mi nasonga.
And again, these are changing because you go to other platforms, juu yako imechange, umeenda higher rank job wise, una network na wasee wako better kuniliko.
But is it bad?
So wewe ukikuja kwa nyumba unaona hiki ni kigasia hakielewi. Mnaongea juu ya exchange rate, mnaongea juu ya bonds.
Huyu nikikuja kwa nyumba ajui.
Mimi niko hapa nimebonda. Unanielewa? And I cannot blame because levels have changed.
That's true.
But tukigo back to the, now that's why nasema hizi vitu tuweke kando. If we went back to who we are as a people, what do I need in a woman?
As a, yeah.
I don't need titles, I don't need money.
Everything else will be.
I think everything else will stand. Because huyu kuna vyenye ananifanyaga na wewe hujaiona mwanaume amecheat na mtu unashindwa guy. Kwa nini?
Aki na venye akona
Sisemi ni vibaya lakini hicho kimutu unanielewa?
na venye akona bibi mzuri ya.
And vice versa. Unaona mwanamke guy unashindwa ai.
Yeah, and vice versa. Kwa nini?
Akona kidirango.
Na venye akona Ndirango amekufanyia.
Unaona? Unaona? Nasema tu like why? It's because there's something.
I'm sorry Ndirango.
Kidish, kidirango. My dish. Unaona? My dish. Now unaona? You because hapo haangalii title.
A lot of things that we nini, they are very mundane.
Yeah, I understand. I understand.
Mundane.
Ati what?
Mundane. Zile vitu zinafanya mtu anaangalia nje ni mundane. Ushaipenda tu mtu hivyo for nothing.
Yeah, na hajakufanyia kitu.
Aki unaona aki vile hiyo kuku inatolewa manyoya, aki woi, aki wewe anakaa mtu mpoa.
Haujui kama ako na do ama ushampenda tu hivo like as a person.
Umempendea hivyo. Even without any sexual connotation, umependa tu mtu, kuna kitu anafanya.
That's true. Yeah, that's true.
Like unaenda Sunday school, unacheki huyu madam anatekea ya watoi, you're like, huyu ni mpoa.
Unampenda tu.
I wish, actually how you know a person is good na I wish apate mtu mpoa.
That's true.
Because there's something you've seen in that person.
Not materialism.
And that whatever, even with money, with title, itakuwa.
Ita maintain as a person.
Because that's who you are as a person. We lose ourselves, and that's why najaribu, that's a topic for another day, where unajaribu to be that person you are not to please the other person.
So is it good to say if you can't cook chapati, just be. Usi force wifely duties.
Exactly. Na wase, and actually it's so cute that akijuangi kupika chapati, aki zinatokanga kaa kobole.
Don't force wifely and don't force husband. Akajui kupika chapo. That is so cute.
Because I'm not coming to look for a chef.
Okay. Aha, you look okay.
Unanielewa? Sitafuti chef.
Okay.
Because kuna kitu ingine maybe unapika poa juu tena watu walisoma sana, tukatoka kwa kitchen. Kitambo ilikuwa manze, like if you go to Ushago right now, kids as young as uko class 7, you know how to cook all types of food. Unakamua ng'ombe, unatoka hapo unafunga, unaenda unafanya nini. It's unfair to nini mdemu wa Nairobi. If I want such a person mwenye nitakuwa nikifagiisha kwa ng'ombe, nitaenda Ushago.
Enda ushago. Enda ushago.
That's my checklist. So all of us have something we are looking for. Others are running away from what we've grown up with. Maybe wewe umegrow ukioshea ng'ombe, hutaki hiyo kazi. You get, we are running away from that. So at the end of the day, who you are, I think as a person, who you are is what, if we reflect the true self, our true selves. Ka wezi wezi.
Ka huwezi huwezi. Juu hata ukijifanya unaweza utaweza for long.
If we, kama wezi, na kama kitu nzuri naweza kuelezea hapa na pengine mtaniwia radhi, si kukosa adabu, lakini your true selves comes later. Haionekanagi saa hiyo, utaona kuna kitu inakuja baadaye. Let me ask yourself, when we first meet, no meet, sitaki tukue kwa hii story juu inaenda kuharibika.
Met. Oh, when we meet. Oh, okay.
When we first meet,
Uh-huh.
tunaongea, kuna vitu vibe unapenda, anapiganga story poa, and then that first time you're like, let's make tea. Kila mtu anakuaga, how will this tea be? Mi nimejichocha manze, mukoroga fiti, unanielewa? Na wewe umeongeza maziwa, unasema maziwa yangu inakuaga mzuri, na mnatarajia mnakoroga ya kwanza, mkikoroga inaweza kosa kushika sukari.
Yes.
Alafu mnapiga kadogo. Unanielewa? Nini ndiraria, sijabadilika, ni mimi.
Yes. Ya pili,
Unanielewa? Lakini with time, hii chai mnajua kulevel sukari.
Inaendelea ikiwa poa.
Manze leo kasukari kalikuwa fiti. Mnaenda, unanielewa?
Given a chance.
That is the true you.
Given a second chance.
Na kuna mwingine ya kwanza anapika vizuri.
Eh.
Maziwa kwanza sukari imekolea ni gogoyo. Lakini mkiendelea una realize, ai, hiyo ilikuwa ni juu, hiyo ilikuwa flukes.
Hatire.
Unanielewa?
Yes.
Hiyo ilikuwa flukes. Ama alikuwa amepitia na huko akakunywa chai.
Yes.
Sasa anyway, wacha tusiendelee sana, lakini unanielewa?
I get it. Yeah.
With time you'll know the real person.
Nimekuelewa. The real person.
So don't you worry, pole pole tu, you'll know the real person. Now the problem is we know the real person.
We don't have time.
I know what you're capable of doing. Hiyo time tumekaa na wewe.
And also the problem is maybe some don't have the time.
Why?
Ya kukaa hiyo kujua the real person.
No, we must create time.
Ama the time you're knowing the real person, the real person is not the person you saw you.
People change, as I said, but there is a degree of naweza ishi na huyu.
Yeah, people must
Kuna kauenda wazimu kako naweza tolerate.
naweza tolerate.
Anaweza kuwa hapiki chapati, but ugali anafinya vizuri. Unanielewa?
That's true.
Anaweza kuwa pika, hawezi pika hii na hii, but ushaikula salad yake. Na pia kuna watu wanaenda mbele ya watu wanaulizwa, sasa ulipendea huyu nini? Unasema kimoyomoyo, mngejua.
Ni penye siwezi waambia.
Exactly. Sasa umeharibu na ilikuwa tu mzuri.
Thank you so much. Thank you, Kimani.
You're welcome. To reach for my services.
Kusema no, kusema tu kweli, I think kuna tu ka part umenifungua macho, sikuwa nimeiona hiyo side.
I've loved that.
Acha kujifanya
Ni poa umesema change is a must, change must happen. Na ni poa umesema tu watu tu watuambie, by the way, what are you looking for in that person? Mwenye ulipata ukatulia, were you looking for what you have ama unavumilia?
Or what's your bare minimum? Because I think also we need the bare minimums.
Ama
Naweza work na hii.
Hii wenda wazimu naweza tolerate.
Kama for example kuna mtu anasema mi smoker staki. Bare minimum.
Ah, for sure, that one I don't want.
So that's a bare minimum.
But this one I can. Okay.
Hizo vitu zingine tunaweza nini, kuna mtu ha mind. So what's that bare minimum? Maybe in the comment section. And I take this opportunity to remind you I have a book that is out, Whispers from My Childhood. A lot of excerpts of my stories from childhood through the thick and thin.
Yeah. And thank you so much. By the way, amebuy sana the last few episodes, so many books.
Yeah. So how you buy it? Njugush.ke, enda pale support msanii kijana na jaribu town. Njugush.ke kuna physical book tuna deliver all over Kenya.
Yes.
We have an ebook on Amazon Kindle that utapata tu kwa njugush.ke, kuna link.
Yes.
So ziko mbili, we have an ebook and then we have this, and then the audiobook is coming out soon. Thank you so much for your support. Also, we have TTNT5 on the same website, njugush.ke. Thank you so much for having me.
In short, on njugush.ke, we have everything, including what he's wearing today.
Ah, you are aware.
Umesahau umevaa Binit.
Beneath, yeah, by Njugush.
Yeah. And thank you so much, guys, for watching. He's the not so expert. So, kitu imesema hapa hakuna.
Kitu nimesema hapa by the way itakusaidia.
Yeah, so no, you've not wasted your time.
So you've wasted your time.
Thank you for watching. Thank you for subscribing. See you next time. Na utuambie kama kuna kitu ingine unataka niambie not so expert. Atuambie tu tusikie. Na leo hujatuimbia kwa nini?
Ni sababu ile wimbo nataka kuimba ni wimbo ambayo unajua wakati mwingine watu wanakuambia,
Kwani ulikuwa uimbe bado?
wakati mwingine watu wanakuambia mambo kuhusu mtu, wanakuharibia. Lakini roho yako ishampenda. Na roho yako itakwambia kwamba ni huyu.
Aha.
Kadhiri ni mwe, sasa sio hiyo.
Ai, kwani kila siku ni Catherine? Hebu tu kama una wimbo.
Ngoja. Waithĩro. Aya, twende. Waithĩro rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ, no ngĩrwo tũmĩtugo twaku ti twega.
Nĩ ũndũ wa wendo.
Nĩngeretie gũtuĩria na ndingĩonera mahĩtia ĩ, na ndingĩmona nĩ ũndũ wa we, nĩ ũndũ wa wendo, wendo mũrata, nĩ ũndũ wa ũiru wao mũrata. Waithĩra we ni mzuri katikati ya watu lakini tutabia twako si twema, lakini tutabia twako ti twema. Unaisikia?
We ni mzuri katikati ya watu.
Lakini nikiambiwa una dosari, nimejaribu kuchunguza lakini sioni makosa na siyaoni sababu ya pendo. Unajaribu kuambiwa na watu lakini huyaoni sababu ya pendo, sababu ya pendo, pendo murata.
Oh, okay. Murata ni friend.
Pendo rafiki.
Thank you. Thank you, thank you for translating. Tumeelewa.
Nĩngeretie sasa, wacha nikanyoroshe na Kikuyu.
Aya.
Waithĩro rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ, no ngĩrwo tũmĩtugo twaku ti twega. Nĩngeretie gũtuĩria na ndingĩonera mahĩtia ĩ, na ndingĩmona nĩ ũndũ wa we, nĩ ũndũ wa wendo aku mũrata, nĩ ũndũ wa ũiru wao mũrata.
Catherine alikuwa anaitwa Catherine Waithera.
Thank you so much for watching.
Inaweza kuwa ndio jina yake ya Kikuyu.
Waithira hapana. Waithira ni wimbo iko hivyo.
Oh, ile ingine niliambiwa uliongezea Catherine.
Ile ingine hata ile ningeimba Jacqueline. Who told me to sing Catherine?
Niliambiwa.
Ilikuwa Jacqueline.
Thank you guys. Thank you for watching. Leave a comment below. Tell us what you think on today's topic.
Hata ningekuimbia kawimbo kengine.
Si
Ka mwisho hii hata ni ya Kiswahili.
Okay.
Nijapokuwa na sina raha.
Be, naumia na mawazo.
Hiyo tutaimba kwa next episode.
Hiyo ndo kama ulikuwa unaniimbia. Kama unipendi, ukiwa unipendi, haiwezekani we daily unanizingua.
Endi, onekani we daily unanizingua, nijue unipendi, unipendi, haiwezekani.
Kuna ile paragraph ulikuwa unapenda.
Gari pesa sina, ndio maana unirize mchumba, wewe gari na nyumba ama pesa ndo chumba, mbona unilize mchumba, mimi mgeni wa mapenzi mwenzako, maumivu nayatambua, nipe nikupe ndio ishara ya upendo, haiwezekani we daily unanizingua.
Sasa sina, ndio maana waniumiza. We wa gari ama nyumba ama pesa ndo chumba. Mi si mgeni wa mapenzi mwenzako, maumivu nayata nipe nikupe. Haiwezekani we daily unani.
Hapo nilikuwa najitetea, gari pesa sina, nigetha umenyage.
Ndio maana unilize mchumba.
Hakuna Sunday brunch.
Wajua mimi nakupenda.
But you see, Timo, just say the truth. I think mi nilitulia juu ya ukweli. Unaona hiyo ukweli? Sasa wewe ungeenda kutafuta gari.
Nilikuwa nakuonyesha ile 11 bob, eh?
Okay, ushaienda kutafuta, but ungeshindanga ukitafuta unadanganya kila Sunday unakuja na gari. Mi nafikiri uko na gari.
Maybe ingekubamba, ingekutulia.
Unaona sasa pia lazima
Si unaona saa ingekupata bado.
Hapana, ningekasirika, ninge catch up with your lies at some point.
Ni kweli.
Yeah.
So gari pesa hana.
Yeah, anyway guys, tumemaliza sasa officially. Hakuna wimbo ingine. See you next week on the next episode. Bye.
Asante, thank you so much.